Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Filamu inafunguliwa asubuhi mbaya ya kijivu. Sri Lanka iko katika mgogoro. Familia zinakabiliwa na njaa, kazi zimepotea na hali ya hewa ni nzito na matumaini yaliyopotea. Katika bahari iliyochafuka, mashua ndogo inasukuma kuelekea India. Ndani ya ndege kuna Dharamdas, mke wake Basanti na wana wao wawili Nitu na Muli, wakiwa hawajabeba chochote ila mifuko michache, moyo usiotulia na matumaini ya kuendelea kuishi. Walikanyaga kwa urahisi kwenye ufuo kabla ya polisi kuwakamata. Shemeji Dharamdas Prash ambaye alikuja kuwachukua pia amenaswa akiwa amejificha karibu. Polisi wakamata Dharamdas, wanaomba familia, nchi yetu inateseka, anasihi, tafadhali twende. Nitu inaimarisha. Kwa nini unaomba baba, mbona hata umetuleta huku? Sauti yake ni kali, hasira yake inachemka. Wakati mvutano ukiwa mzito, Muli mdogo anafungua begi lake kimya kimya. Mtoto mdogo hutoka nje. Nilimuita Jenny, asema huku akimpapasa manyoya yake. Nikikupa wewe utamtunza, mlishe. Kijijini kwetu hata sisi hatupati milo mitatu kwa siku. Baba anatupa chakula chake ili tusilale njaa, lakini Jenny akiwa na njaa huwezi kumpa cha kwako. Utamlisha vizuri kuliko sisi. Polisi analainika, tabasamu hafifu likivunja uso wake wa ukali. Jina lako nani kijana? Akash. Muli anadanganya bila kupepesa macho. Macho ya afisa huyo yanapepesuka. Jina la mwanawe mwenyewe ni Akash, lakini mwanawe hawezi kuzungumza. Kama angeweza, polisi akanung'unika, nafikiri angezungumza kama wewe. Kwa kuhema, anawaachilia wote. Baadaye tu ndipo tunapojifunza ukweli. Jina la Muli si Akash, na mtoto wa mbwa hakuwa wake. Alikuwa amemwona mbwa kando ya ufuo, akamwona Akash akiwa amechorwa tatu kwenye mkono wa polisi na akatunga hadithi ya haraka kuvutia moyo wa mtu huyo. Mdogo kwa ukubwa, mkali akilini, uovu wa Muli ni silaha yake ya siri. Dharamdas, hata hivyo, ni wema safi. Yeye husaidia mtu yeyote anayehitaji, kamwe kufikiria mara mbili. Lakini sasa hitaji la kwanza la familia yake ni makazi. Prakash anawaongoza hadi koloni ya Keshava ambako tayari amepanga mpango wa kukodisha. Nyumba ni ya Tip na binti yake Kural. Mke wa mwenye nyumba anakubali kuikodisha, lakini Dharamdas anapokutana na mumewe hatimaye, mshtuko humpata. Yeye ni Raghavan, polisi. Wametoroka polisi mmoja ili kukodisha nyumba kutoka kwa mwingine. Lafudhi na mtindo wa kuzungumza wa familia ni tofauti na wenyeji, kwa hivyo majirani wanadhani wanatoka Kerala. Polepole wanatulia, ingawa Nitu bado hafurahi. Jirani mmoja mkarimu anatembelea na chai, akikisia kuwa bado hawana muunganisho wa gesi. Lakini nyuma ya tabasamu la adabu la Dharamdas, wasiwasi hukua. Ameleta familia yake hapa kwa usalama, lakini atawalishaje? Hawezi kutegemea Prakash milele. Na kwa hivyo maisha yao mapya yasiyo na uhakika nchini India huanza. Dharamdas alijiahidi angepata kazi hivi karibuni. Hakuweza kuruhusu familia yake kuwa mzigo kwa mtu yeyote, hata Prakash. Prakash alileta fanicha na vyombo vya mitumba ili kuwasaidia kutulia. Siku moja, Dharamdas aliona kazi ya udereva ikitangazwa nje ya nyumba. Alipokuwa akitembea katika mtaa huo, alimwona mwanamume akimfokea kwa hasira kijana wa eneo hilo. Mvulana huyo alikuwa amevunja chupa ya kileo mbele ya mlango wake, na hii haikuwa mara ya kwanza. Kila siku ilikuwa ni kitu kutapika barabarani, chupa zilizovunja shida ya kawaida. Basanti walianza urafiki na shangazi wa Sangti, mwanamke mwenye moyo mkunjufu. Mume wake, hata hivyo, alikaa kimya akijificha. Wakati huo huo, Prakash alifanikiwa kupata kadi gushi za Aadhaar zilizotengenezewa familia nzima. Dharamdas alimsajili Muli mdogo shuleni. Kisha zikaja habari zenye kushtua, mlipuko wa bomu mahali fulani jijini. Afisa wa polisi alichunguza na kugundua kuwa bomu hilo lilikuwa limefichwa ndani ya pipa la taka. Picha za CCTV zilifichua jambo lisilofadhaika. Polisi yule yule ambaye aliwahi kuachilia familia aliona Dharamdas kwenye video akitoka kwenye gari na kutupa kitu kwenye pipa la takataka. Polisi Constable Murugan aliwashuku mara moja. Hatukumhoji, hata hatujui yuko wapi sasa. Lakini afisa Bev alikaa kimya bila kufichua eneo la Dharamdas. Kupitia Prakash, Dharamdas alipata leseni gushi ya udereva na akaenda kuomba kazi aliyokuwa ameona. Mwajiri Richard alimwambia, nitakujaribu kwa wiki moja, hakuna mshahara kwa wakati huo. Ikiwa napenda kazi yako nitakuweka. Wakati Richard alipotoka ili kupigiwa simu, mtumishi alinong'ona, usijisumbue, hakuna anayekuja hapa atapata kazi. Richard aliporudi, mtumishi alitoa chai ya Dharamdas kwenye kikombe cha karatasi. Richard alikunja uso. Kwa nini karatasi? Mpe chai kama kila mtu mwingine.
Dharamdas alitambua mtu huyu anaweza kuwa mkali, lakini alikuwa na moyo wa haki. Alikubali kesi hiyo ya wiki moja. Wakati huo huo, shangazi yake Sangti aliugua. Mume wake mtulivu aliyekuwa mbali sana alichukua kazi zote za nyumbani. Basanti, wakijua shangazi hayuko sawa, walimpikia chakula. Polepole alifunguka, akionyesha albamu za picha za zamani za Basanti. Yeye na mke wake walikuwa wamefunga ndoa kwa ajili ya mapenzi, kinyume na matakwa ya familia zao. Tangu wakati huo hawawasiliani nasi. Dharamdas alianza kazi yake, lakini tabia yake ya kucheza muziki ndani ya gari ilimchukiza Richard. Baada ya siku 3, Richard alionya, fanya hivyo tena na nitakutupa nje ya gari linalosonga. Baadaye Dharamdas alimwona mvulana mlevi tena na akauliza kwa upole ikiwa alikuwa amekula. Kijana akakaa kimya. Kufikia sasa, mjomba aliyekuwa karibu naye alikuwa ameifurahia familia ya Dharamdas, akicheka, kuzungumza, kushiriki. Aliona lafudhi ya Dharamdas na akakisia ukweli, walikuwa wanatoka Sri Lanka. Dharamdas hakuificha na mjomba kwa uelewa wa utulivu hakusema chochote zaidi. Mjomba wa jirani yake alikuwa amegundua familia ya Dharamdas ilikuwa watu wa nje, lakini watu wema. Alasiri moja, mvulana wa kitongoji mlevi alitapika nje ya lango la mwanamume tena. Yule mtu akatoka nje na kumpiga kofi. Dharamdas aliingia kwa upole. Ikiwa una shida unaweza kuniambia. Lakini mvulana huyo alikaa kimya, macho yake yakilinda. Kwingineko, afisa Bhairav alikuwa matatani. Alikuwa amempiga mshukiwa vibaya sana akiwa kizuizini hivi kwamba mtu huyo sasa alikuwa hospitalini akipigania maisha yake. Ikiwa angekufa, kazi ya Bhairav ingeisha. Usiku mmoja, Nitu aliketi kwenye mtaro akisikiliza muziki alipoona kivuli kikipanda juu ya ukuta. Aliruka na kumshika mvamizi huyo, akagundua tu kwamba hakuwa mwizi lakini Kural, mpenzi wa siri wa binti mwenye nyumba, akiingia tu kisiri ili kumuona. Walipokuwa wakiangalia simu ya mvulana huyo, waliona namba ya mwisho iliyopigwa iliyoandikwa mke. Kwa uthibitisho, Kural alijizatiti ili simu yake ilie, lakini badala yake mwanamke mwingine alijibu. Na si mtu yeyote tu, ilikuwa ni rafiki mkubwa wa Kural. Usaliti uligonga kama kisu. Kural alimpiga kofi zito mbele ya kila mtu. Uchumba na urafiki ulikuwa umeisha. Asubuhi iliyofuata, shangazi yake Sangti alifika Basanti na kusema mumewe hakuwa amemwamsha kama alivyokuwa akimwamsha siku zote. Basanti walipatwa na wasiwasi na kukimbia kuangalia. Yeye na shangazi walimtikisa mpaka hatimaye akazinduka. Alijisikia kutulia, lakini Basanti aliporudi, alimkuta shangazi amelala na sasa hakuwapo. Mapenzi kati yao yalikuwa mazito yasiyotikisika. Kumpoteza mjomba alivunjika moyo. Sina mtu mwingine, alinong'ona. Katika mazishi, Dharamdas aliuliza kama familia yake ingekuja. Mjomba alisema ni baba yake pekee ndiye angeweza, ingawa miaka iliyopita alikuwa amemwonya asinioe na kukata mahusiano yote. Ukifa, baba yake alimwambia, hakuna mtu atakayekuwa kwa ajili yako. Mjomba aliishi na wazo hilo tangu wakati huo. Lakini Dharamdas alikuwa mkarimu, hangeruhusu maneno ya mzee yatimie. Alikwenda nyumba kwa nyumba akikusanya koloni nzima kwa ajili ya mazishi. Baba ya shangazi alipofika, umati ulimshangaza. Unabii wake wa uchungu ulikuwa umevunjwa. Machozi yakamdondoka, majuto mazito kifuani mwake. Mjomba alikunja mikono yake kwa Dharamdas akishukuru kupita maneno. Usiku huo afisa Bhairav alifikiwa na mtu akimtafuta mbwa wake aliyepotea. Mwanzoni Bhairav alimwacha hadi alipoona picha. Ilikuwa ni Jenny, mbwa yule yule Muli aliwahi kudai kuwa ni wake. Sasa tuhuma inaongezeka. Ikiwa mvulana huyo alidanganya kuhusu mbwa, je, wao pia walidanganya kuhusu mlipuko wa bomu? Wakati huo huo, Kural alikaa juu ya paa akiwa amehuzunika sana juu ya mpenzi wake aliyedanganywa. Nitu alikaribia kimya, akiomba msamaha. Kural alifichua uchungu zaidi. Sikwenda London kwa sababu yake. Nilikuwa tayari kuondoka, lakini mpumbavu huyo aliniweka hapa na uongo wake mtamu. Nitu alimfungulia Kural. Alizungumza kuhusu mpenzi wake huko Sri Lanka, na kwa mara ya kwanza alimwamini na ukweli wa jinsi familia yake ilivyokuja hapa. Siku 7 zilipita. Dharamdas alikuwa na uhakika kwamba Richard angempa kazi hiyo, lakini matokeo yalipokuja ilikuwa ni kukataa baridi. Usiku ule alirudi nyumbani akiwa amelewa na kuumwa kwa kushindwa kukiwa nzito kwenye mabega yake. Ugomvi ulizuka kati ya baba na mwana. Nimefanya kosa gani? Dharamdas alipiga. Kama ungekuwa mahali pangu, ungechukua watoto wako na kuondoka pia. Nimeumia zaidi kuliko unavyofikiria. Niliacha ardhi yangu, nyumba yangu, kila kitu kwa furaha yako. Ulipoteza mpenzi wako kwa sababu yangu, sawa? Kisha nitawaunganisha nyinyi wawili. Hauwezi, Nitu alisema kimya kimya. Ameolewa asubuhi ya leo. Dharamdas alicheka kwa uchungu. Siku 10 tu na tayari ni wa mtu mwingine.
Labda alilazimishwa, Nitu alibishana. Unafikiri nina hasira kwa sababu aliondoka? Hapana, nina hasira kwa sababu ulifanya kazi kwa bidii ili kutulea na siwezi kukulipa. Ndoto yangu ilikuwa kupata kazi ya chuo kikuu, kukuweka nyumbani, kukutunza. Lakini hapa digrii yangu haimaanishi chochote. Kila siku unaenda kazini na ninakutazama ukisafisha gari hilo. Inanifanya nijisikie sina maana, Nitu alisema. Machozi yalitiririka katika kila jicho. Chumba kilikaa kimya. Wakati wa chakula jioni, mtumishi alisema kwa upole, msamehe baba yako mwanangu, najua unaumia, lakini labda msichana huyo anaumia pia. Nitu alitoa simu yake akionyesha video ya harusi ambapo mpenzi wake wa zamani alikuwa akicheka, akicheza kwa furaha. Mshtuko wa moyo wake ulikuwa kamili. Dharamdas alicheka tena. Alikuwa akiniomba nicheze naye kwa wimbo huo. Sasa kila ninaposikia nitafikiria hili. Muli aliweka wimbo na kuanza kucheza kwa fujo. Hivi karibuni kila mtu alijiunga na kugeuza huzuni kuwa wakati ambao hatasahau kamwe. Lakini hatari bala kwa mkuu wa afisa Bhairav ambaye alikuwa amempiga mtu, alibaki katika hali mbaya. Mkuu wake alionya Bhairav, ikiwa atakufa, umemaliza. Tatua kesi ya bomu ikiwa unataka kubaki na kazi yako. Wakati afisa Bhairav hatimaye alimwambia Superior kuhusu familia ya Dharamdas, afisa mkuu alimpiga kofi. Ungewezaje kuwaacha waende zao? Wakati huo huo, Dharamdas akaenda kwa Richard. Nilidanganya ili kupata kazi hii, alikiri, akimwambia kila kitu. Richard aliitikia kwa kichwa tu, alikuwa anajua siku zote, akingoja Dharamdas aseme ukweli mwenyewe. Alimwajiri papo hapo. Kufikia sasa, koloni zima lilikuwa likipenda familia ya Dharamdas. Alipoambia ukweli, hawakugeuka, waliikubali, na wao. Maisha yalianza kuhisi joto tena. Nitu na Kural walikuwa karibu, urafiki wao ulidokeza kitu kingine zaidi. Lakini vivuli bado vilisonga. Bhairav alikuwa amemfuata dereva wa teksi ambaye alikuwa ameleta familia ya Dharamdas kwenye koloni. Mwaka mmoja ulipita tangu kifo cha shangazi. Katika maadhimisho ya koloni nzima ilikusanyika ili kushiriki kumbukumbu. Mmoja baada ya mwingine watu walizungumza, kisha bila kutazamiwa, yule mvulana mlevi aliyedharauliwa akaingia ndani. Sauti zilisikika mara moja, ni nani aliyemwalika? Mtoe nje? Lakini hakuacha. Ninaondoka kuelekea Dubai usiku wa leo, alianza. Kwanza maisha mapya. Mama yangu na mimi tuliishi hapa tangu nilipokuwa mtoto. Ameenda sasa, na hakuna hata mmoja wenu aliyejua. Umati ukanyamaza. Kwa miaka miwili uliniita mlevi, lakini kuna mtu yeyote aliyewahi kuuliza kwa nini? Alimnyooshea kidole Dharamdas. Mtu huyu aliniuliza jana. Alizungumza juu ya mama yake, jinsi alivyojaza maisha yake kwa furaha hadi kumbukumbu yake ilianza kufifia. Hivi karibuni hata hakumtambua mtoto wake mwenyewe. Miezi 6 baadaye alikuwa amekwenda. Sikuwa na mtu aliyesalia, nilikunywa ilikuwa maumivu lakini haikufanya kazi. Siku moja nilikunywa sumu, nililala barabarani nikifa nikitumaini kwamba mtu angenisaidia. Hakuna aliyekuja. Nilifikiri ilikuwa siku yangu ya mwisho hadi nilipomwona, alisema akiashiria kwa kichwa kuelekea mtumishi. Alinipeleka hospitali. Bwana, wewe pekee ndiye uliyewahi kuuliza kama nitakula tangu mama yangu alipofariki. Machozi yalitiririka katika kila jicho. Hata Richard alisogea mbele kumkumbatia. Baada ya siku chache, Prakash akitazama mkusanyiko wa watu wa karibu na akifungamana na washiriki wa koloni la Dharamdas, alikuwa na wasiwasi. Alionya familia ya Dharamdas, nilipokuja hapa niliamini watu pia walishiriki furaha yangu, lakini sio huzuni yangu, weka mbali. Lakini hatari ilikuwa ikikaribia. Afisa Bhairav alikuwa amegundua eneo la familia hiyo na kuwaleta polisi kwenye koloni na bosi wake mkuu. Bhairav ndiye pekee aliyeweza kuwatambua. Polisi walipofika, hofu ilitanda nyumbani kwa Dharamdas. Je, walikuwa karibu kuchukuliwa? Bhairav alianza kugonga milango yote ya koloni akikaribia zaidi na zaidi. Hatimaye alifika nyumbani kwa Dharamdas. Bhairav alitazama, kisha akatikisa kichwa. Hii siyo familia ambayo natafuta, na kuthibitisha kwa mkuu wake. Hasira kuu ya Bhairav ilipamba moto mpaka habari zikaja kwamba mvulana ambaye alikuwa amempiga akiwa kizuizini amefariki. Kesi ikamgeukia papo hapo. Afisa Bhairav mkuu alikamatwa. Baadaye Dharamdas alimuuliza Bhairav, kwa nini hukusema ukweli? Jibu la Bhairav lilikuwa rahisi. Nilikuja hapa tayari kukukamata. Nilikuwa na swali moja tu, wewe ni mzuri au mbaya? Baada ya kuwa hapa, nina jibu langu, aliongeza zaidi. Nilienda nyumba kwa nyumba, lakini katika kila nyumba aliyoingia, watu walizungumza lugha ya Das Sri Lanka kama inavyozungumzwa nchini Sri Lanka. Ikawa haiwezekani kwa mkuu kufahamu ni familia gani ya kweli ya Sri Lanka.
Wakoloni wote walikuwa wamekusanyika, wakizungumza kwa sauti moja, wakilinda familia ya Dharamdas kana kwamba ni yao wenyewe. Wakati huo nilielewa hawa walikuwa watu wazuri, na hivyo alichagua kutowakabidhi. Onyo la Prakash halikuwa sahihi. Mwishowe, fadhili zilishinda mashaka. Hadithi hiyo ilifungwa kwa uchangamfu na kicheko, lakini pia mguso wa hisia, ikionyesha upendo kati ya baba na mwana, dhabihu ambazo mzazi hufanya na jinsi familia inavyoweza kustahimili jambo lolote inaposimama pamoja. Kupitia safari hii, filamu ilituma ukumbusho murua wa ubinadamu, umoja na thamani ya kusaidiana hata kama sisi si ndugu wa damu. Lakini zaidi ya tabasamu, kulikuwa na ukweli usiosemwa. Katika filamu hiyo, familia ya Sri Lanka ilionyeshwa kama wema, msaada na wenye moyo safi. Lakini katika ulimwengu wa kweli, sio kila hadithi iko hivyo. Watu wengi huingia katika nchi kinyume cha sheria na sio wote wana nia njema. Hali kama hizo zinaweza kudhoofisha rasilimali, kusababisha migogoro na hata kutishia usalama wa taifa. Zaidi ya filamu, watu kama hao wakubaliwe na kulindwa. Kwenye skrini inafanya kazi kama mchezo wa kuigiza wa kuchangamsha moyo. Lakini kwa kweli ni ngumu zaidi. Ukigundua mtu anaishi kinyume cha sheria, hatua salama zaidi ni kuwatahadharisha wenye mamlaka. Usalama, baada ya yote, hulinda kila mtu. Kama filamu, hutoa ucheshi, hisia na maonyesho ya nguvu kutoka kwa kila mwigizaji yenye ujumbe mzuri wa.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.